Mimi kama mwanachama wa CCM nasema sasa, na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kama mimi siseme kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinaamua mambo kama vikao. Nasema kama mimi an individual, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reform, tuwape reform.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Taarifa hivi sasa inayozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na mbunge wa Kawe na mwanzilishi wa kanisa la Glory of Christ Tanzania, Askofu Josephat Gwajima asubuhi ya leo ameweza kutuma ombi nzito kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi ama serikali yake ya awamu ya sita kuhusiana na mabadiliko yanayozidi kuombwa na chama Chadema. Vile vile mchungaji huyu Gwajima ameweza kudai itakuwa vyema iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru kwa kesi ya uhaini anayozidi kushikiliwa. Kutakuwa na uhakika na mashuhuda ambao wataweza kuimaliza kwa haraka kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, kabla niendelee zaidi, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, ningependa muweze kufanya jambo la ungwana kabisa. Kwanza kabisa ningependa ulike, kwani iwapo utaweza kulike video hii, YouTube wenyewe wataweza kuisambaza kwa Watanzania wengi. Vile vile iwapo utaweza kusubscribe, ndiyo njia pekee yawe hapo utaweza kunilipa kwa kazi nzuri ninayozidi kukufanyia kwa kukuletea taarifa hizi siku baada ya siku. Naam, mtazamaji, Gwajima ameweza kutuma ombi nzito asubuhi ya leo kwa uchaguzi wa mwaka 2025 unaozidi kutarajiwa kufanyika huko Oktoba. Ameweza kudai kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa na uongozi wake wa awamu ya sita, iwapo hawataweza kufanya marekebisho yanayozidi kupendekezwa na chama Chadema, basi mfumo wa no reform no election wa Tanzania wengi waweze kuzingatia, kwani mchungaji huyu anadai ya kwamba
Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea, na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda. Lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again, kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi. Lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana, tuendelee. Tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka mitano. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo.
Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa, na itakuwa si vizuri. Kwa mimi nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe tunapiga, tunasema go. Simba tunacheza wenyewe tunapiga go. Si mechi. Kwa hiyo mimi nashauri sana, badala ya kuendelea na no reform no election, naomba Chama cha Mapinduzi awepo mtu mwenye kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM nasema sasa, na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kama mimi, siseme kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinaamua mambo kama vikao. Nasema kama mimi an individual, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reform. Tuwape reform. Najua shughuli za bunge zimeshasitishwa, lakini uhai wa bunge ungali bado upo, nafikiri mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 kama sikosei. Itafute wiki 2 au wiki 3 hapo, itengenezwe reform ambazo wanazihitaji.
Uchaguzi huo iwapo utaweza kufanyika bila marekebisho na pia kukaa na majadiliano kati yao pamoja na chama Chadema na viongozi wakuu, basi uchaguzi wa mwaka 2025 hautaweza kuwa uchaguzi wa halali. Kutakuwa na uwezekano mkubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufanikiwa kujiregesha afisini yeye binafsi na sio uongozi na wa Tanzania kwa ujumla watakuwa wameweza kumpigia kura kwa yeye kurejea afisini. Mtazamaji wangu, amini usiamini, baada ya mchungaji huyu Gwajima kuchapisha taarifa hii, Watanzania wengi wameweza kujitokeza na kwa mara nyingine hashtag ya no reform no election inazidi kugonga vichwa vya habari huko Tanzania. Na mbaya kabisa, hata baadhi ya wale wanaozidi kushirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan wanazidi kujiandaa kujiondoa punde tu kipindi ambapo bunge litaweza kuvunjwa mwezi wa 8. Mtazamaji, hatua hii ni muhimko mpya wa kisiasa katika taifa hilo la Tanzania, na hata mbaya kabisa, mifumo hii ya no reform no election katika mitandao ya kijamii, wanaozidi kupeperusha taarifa hizo za no reform no election, amini usiamini, wanazidi kuomba Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa huru ili waweze kuandamana naye kwa ajili ya kujaribu kuomba nafasi ya mazungumzo kati yao na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mfumo wa kufanya marekebisho kabla ya uchaguzi huu wa mwaka 2025 uweze kufanyika. Sasa mtazamaji, Mheshimiwa Tundu Lissu naye anatarajiwa kuachiwa huru chini ya siku 7 ambazo kesi ya mwisho iliyoweza kusikizwa tarehe 15 ama 16 iliyokosa mashuhuda, hivi sasa akitarajiwa kurejeshwa katika Mahakama Kuu kwa mara nyingine. Na iwapo viongozi wa serikali ya CCM hawataweza kuwa na ushuhuda kwa kesi ya uhaini aliyokuwa ameweza kushtakiwa nayo Mheshimiwa Tundu Lissu, basi amini usiamini, Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru na kwa mara nyingine kujiunga na wafuasi wake wanaozidi kumsubiri hivi sasa, ambao hawajaweza kuonyesha ku give up ama kuchoka naye, ijapokuwa yupo katika mikono ya serikali ya awamu ya 6. Haya yote yanazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo Tanzania anazidi kuamini Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa kiongozi mwafaka kwa yeye kuchukua nafasi ya urais katika jamhuri hiyo ya Tanzania, kuhudumu kama rais wa 7 na sio Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine kurejea afisini kwa ajili ya kuhudumu kama rais wa 7 wa jamhuri hiyo ya Tanzania. Vile vile, mtazamaji wangu, amini usiamini, mchungaji huyo Gwajima imeweza kubainika kwamba Kutokana na siku chache ambazo ameweza kuzipitia kwa kipindi kigumu katika mikono ya uongozi wa awamu ya sita, sote tuliweza kushuhudia Jumapili iliyoweza kupita mchungaji huyu Gwajima katika kanisa lake kuliweza kuimarishwa ulinzi wa hali ya juu, jambo ambalo pia katika taifa la Kenya watu waliweza kujadili mbona maafisa wa polisi waweze kupelekwa katika nyumba za ibada. Sote tunafahamu kwamba katika nyumba za ibada maafisa wa polisi hawahitaji kuimarisha ulinzi, kwani wataweza kunyima watu ama wanaozidi kuhubiri katika kanisa hilo fursa ya kuwa huru. Ila sote tuliweza kushuhudia uongozi wa awamu ya sita uliweza kutoa maafisa wa polisi kwa idadi kubwa na hata wakiwa na silaha katika eneo la kanisa. Haya yote ni kwa ajili ya kujaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo wanazidi kumpinga mchungaji Josephat Gwajima kutokana na lile analozidi kulifanya dhidi ya uongozi wa awamu ya sita na inayozidi kupenda kurejea afisini. Iwapo hufahamu kuhusiana na mchungaji huyu Gwajima alikuwa hasa katika chama cha CCM, ila chama hicho alimeweza kudai kwamba kimeweza kumkera kutokana na kutompa uhuru wa kuendeleza injili ambayo alikuwa akionekana kuhamasisha wafuasi wake kuhusiana na jinsi gani ambavyo waweze kuwa makini kwa kumchagua rais atakayeingia afisini baada ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuondoka katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Haya yote yaliweza kumsababisha mchungaji huyu Gwajima kuonekana kupinga Rais Mama Samia Suluhu Hassan kurejea afisini kwa mara nyingine, na hapo ndipo vuguvugu la maandamano na pia ukosoaji wake kusababisha maafisa wa polisi kuanza kuhudhuria ibada zake zote anazozidi kuziongoza, na hata tukio la kustajabisha tuliweza kumwona akiwa ameweza kutekwa, mwishowe kuachiwa huru. Waumini wake hawakuweza kufurahishwa na jambo hilo ambalo liliweza kuwasababisha kuandamana bila uoga wote ule ili mchungaji wao Gwajima aweze kuachiwa. Na yeye alipoweza kuachiwa ndipo wakati ambapo aliweza kuvunja ukimya na kufahamisha Watanzania ya kwamba no reform no election, na ndipo hata asubuhi ya leo ameweza kueneza taarifa ya kwamba iwapo uongozi wa awamu ya sita hautaweza kufanya marekebisho ama mazungumzo na chama Chadema, chama Chadema iwapo kitakuwa kimeweza kususia kushiriki katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025, basi moja kwa moja Rais Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa ameweza kujirejesha afisini, wala hatakuwa ameweza kurejeshwa na Watanzania waliokuwa wako na nia ya kumpigia Mheshimiwa Tundu Lissu kura. Haya yote ni kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazidi kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu ili kumchelewesha yeye kupiga kampeni zake, kupunguza umaarufu na pia kutokuwa na ushahidi. Asingependa haki za binadamu ama mashirika ya haki za binadamu kuingilia kati kwa kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu katika kipindi muhimu ambacho wafuasi wake wanazidi kumsubiri ili waweze kumpigia kura kwa yeye kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Kenya, wa Jamhuri ya Tanzania kunradhi. Sasa mtazamaji, ingekuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutochia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mchungaji huyu Josephat Gwajima ameweza kukifanya bila uoga wote ule, kuitisha mabadiliko ya haraka katika mfumo ambao Rais Mama Samia Suluhu Hassan asingependa uweze kufanyika, na iwapo hautaweza kufanyika, ningependa ufahamu kwamba itakuwa kwa manufaa yake na ni pigo kubwa kwa baadhi ya Watanzania ambao wanazidi kulilia haki iweze kupatikana kwa kiongozi wao ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video. Na mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe katika channel yetu mpya kabisa ambayo tumeweza kuweka link chini ya video hii.